Your scarf.
Nikiwa kwenye maombi, Bwana akasema na mimi tuwe na muda wa kuombea nchi leo. Ni ngumu sana kuongoza watu ama kusimamia watu, hasa watu ambao wana tofauti za kufikiri, wana tofauti za kiuchumi, wana tofauti za desturi, wengine wana tofauti za kiimani, lakini pia wana tofauti za kiitikadi za kisiasa. Waongoze hao watu mpaka wafike hitimisho moja, yani mkubaliane kitu kimoja. Waongoze hao watu mpaka wafikie nia moja, lakini pia waongoze hao watu mpaka wafikie maamuzi ya pamoja. Si kitu kirahisi, ni kitu kigumu mno.
It's not easy. It's very difficult.
Na kwa sababu hiyo sasa, bila hekima haiwezekani.
And for that reason,
Mungu alirudia mara tatu, na mimi naomba nirudie hapa kama nilivyoandika.
God repeated this 3 times, and I want to repeat this as I've written.
Bila hekima ni ngumu,
Without wisdom is very hard.
bila hekima ni ngumu,
Without wisdom is hard.
bila hekima ni ngumu.
Without wisdom is very difficult.
Na hichi ndicho Mungu anasema kwa habari ya taifa la Tanzania.
Understanding. And this is what God is saying for the Church of Tanzania.
Taifa letu kwa wakati kama huu
Our country for this season
na wakati tunaoendea
and for the season that is to come,
linahitaji hekima kuliko wakati mwingine wote tangu lilipoundwa.
it needs more wisdom more than
Hiki ndicho kipindi ambacho tunapaswa kuomba hekima ya Mungu kwa viongozi kuliko kipindi kingine chochote.
this is the time that we need to pray for wisdom for our leaders.
Kuna watu mna vipaumbele mnavyohitaji vionekane, vitokee. Wengine utasikia wanasema katiba, wengine utasikia wanasema nini. Oh my God, wisdom is even beyond what you mention.
You have your own preferences like constitution and anything else, but we need wisdom.
Miaka hii miwili tunaenda kwenye chaguzi na mwaka unaofuata ni wakati ambao taifa linahitaji hekima. Viongozi wetu wanahitaji kuwa na hekima kuliko kitu kingine chochote.
We are going for the season of elections. Our leaders need wisdom more than any other time.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Hii ni baada tu ya Suleiman kupewa nchi aiongoze. Anakutana na kesi hii.
He met this case.
Tayari ana katiba,
He already has the constitution,
mwongozo wa namna ya kuiongoza nchi,
the way to lead the country,
lakini anakutana na kesi hii.
but he met this case.
Wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasimama akasema, "E bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja." Maanake ni makahaba wawili wanaokaa nyumba moja.
It means two harlots who were living in the same house.
Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa na mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka katikati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni kwangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake. Anaelezea, utafikiri alikuwa anaona.
She's explaining as if she was seeing it.
Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe alikuwa amekufa, akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana. Unapoona hapa nitakuonyesha kwa nini anatumia hilo neno, maana yake watoto walikuwa wamefanana, yamkini ni wa baba mmoja. Kumbe si mtoto wangu niliyemzaa. Kesi imefikishwa kwa mfalme aliyekabidhiwa nchi. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkateni mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, E bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala asiwe wako, na akatwe. Unaona, Suleimani anasema mpeni huyu aliyesema ahurumiwe awe hai, akapewa mtoto wake.
Do you see what Suleiman said?
Give the child to this one and not the other one.
Mambo kama 9 hapa nataka nikufikishe kuona umuhimu wa kuombea hekima viongozi. Kesi hii ni kesi ya makahaba. Kwa tafsiri nyingine, sio kazi rahisi kuelewa ama kukubaliana na wao kulingana na sifa walizonazo.
In other words, it's not easy to accept what they say.
Ni ngumu kuamini nani anasema uongo, nani anasema kweli.
It's difficult to understand who says the truth and who lies.
Lakini hapo hapo inaitwa kesi ya makahaba kwa tafsiri ya kwamba yamkini aliyewazalisha ni mume mmoja.
It is called the case of harlots. Maybe it's because the one who gave them the child is one husband.
Kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi hapa ya kwamba huyu mama alimwangalia sana mtoto wake mpaka akagundua si wa kwangu.
The Bible
That means there is something these children, hao watoto walikuwa wana share, yamkini kikawasababisha wafanane.
tells that he looked very much to this child. Maybe it's perhaps they have the same father, so the child looks alike.
Lakini kingine, walikuwa wanakaa nyumba moja, sio watu wa mbali.
They were staying in the same house.
Kwa sio rahisi kutatua kesi ya namna hiyo, makahaba wanaokaa nyumba moja.
So it's not easy to solve this kind of an issue.
Lakini wote walizaa kwa pamoja. Unaona mmoja amezaa, mwingine akatangulia siku 3. Sio kazi rahisi kuwatofautisha watoto.
Altogether, it's not easy to deal with this issue.
Na tunaonyesha walikuwa nyumba moja na hapakuwa na mtu mwingine yote ambaye hata unaweza ukamuuliza kwa bahati mbaya, is it true?
They were in the same house and they did not have any other person who could confirm to what they were saying.
Lakini pia ni ngumu kuamini kama asemao ni kweli, kwani anazungumza mtu ambaye alikuwa usingizini. I don't know if you hear me. Mnanisikia ninachosema?
And it's difficult to confirm.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Mfalme atakuwa mjinga sana kama atayaamini maneno ya huyu mtu, manake anahadisia vitu ambavyo alikuwa amelala, aliyaona saa ngapi? Ni uhakika upi unaoonyesha ya kwamba ni kweli kwamba huyu alichukua mtoto wako akakupa? Manake anasema mimi nilikuwa nimelala tena niko usingizini, ndo akaja akachukua mtoto wangu akanipa mtoto wake aliyekufa. So anayetoa story hii anazungumza mtu aliyekuwa usingizini. Lakini inatuonyesha pia watoto wao walikuwa wamefanana kwa kiwango ambacho haikuwa rahisi kujua mtoto ni yupi kati ya hao wawili. Mpaka mama, ukisikia mama anasema nikamchunguza sana, that means imechukua vitu vingi kuweza kugundua kwamba huyu ni mtoto wangu na yule si mtoto wangu.
The story tells that the children looked very similar. So it's very difficult to say which is which.
Nachojaribu kutaka kuonyesha is how the case was so complicated.
Nachotaka kuonyesha ni namna gani hii kesi ilikuwa ngumu na ya kuchanganya.
Kumbuka mfalme huyu amekabidhiwa nchi na ana katiba na ana sheria. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa hekima ni zaidi ya mtazamo ulionao wewe, ni zaidi ya hiyo katiba na vitu unaovililia wewe. Wisdom we need right now.
I want to show you how wisdom is very important more than any constitution or any rules that you might have in the country.
Now amepewa. Kesi ilikuwa ni ngumu kwa sababu pia walikuwa wanavutiana, huyu anavuta huku na huyu anavuta huku, huyu anavuta huku na huyu anavuta huku. Kwa hiyo sio rahisi kuamua kirahisi namna hiyo.
This case was also very difficult because everyone was taking the case to his side.
Lakini uzuri wa kesi hii ni hekima ya kiongozi aliyokuwa nayo.
But the beauty of this story is the wisdom of this leader.
Kulikuwa hakuna namna nyingine yote ya kutatua hii kesi, la sivyo utampa kisheria. Ukienda kwenye kisheria, anayepata mtoto ni nani? Ni aliye naye, aliyegeuza. Kwa sababu kwanza ana shida kirahisi sana. Unayohadisia una ushahidi gani? Kwa sababu unaelezea habari za ndoto, ulikuwa umelala, ulionaje wakati umelala? Ulikuwa unaota. Nachojaribu kuonyesha hapa ni umuhimu wa hekima kwa viongozi, na hasa tunapoelekea.
What I'm trying to show is the importance of wisdom, and especially when we are going to the elections.
Mungu analielekeza kanisa tuombe Mungu ajalie viongozi wetu hekima.
God is directing us to pray so that our leaders can have wisdom.
Na tunajua sifa za hekima ya Mungu. Kumbuka, hekima ikikosekana
Remember, when wisdom is not there, or when it's reduced,
ama ikipungua, hatari huongezeka.
dangers increase.
Biblia inasema hekima ni ulinzi mkubwa.
The Bible says wisdom is protection.
Hekima ni ulinzi mkubwa.
Wisdom is protection.
Nchi hailindwi tu kwa bunduki, inalindwa pia kwa hekima.
The country is not led, is not protected by.
Biblia inasema katika Mhubiri sura ya 7:12, kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Watu wengi kwa kukosa ama kupungukiwa, unaweza kuwa umekosa ama ukapungukiwa na hekima, Wakajikuta kwenye ugomvi na vita na machafuko ambao hayakuwa ya lazima.
Many people, for missing wisdom or for the lack of wisdom, they find themselves in a lot of arguments.
Taifa linahitaji maombi ya hekima ya Mungu kwa viongozi wetu ili tuvuke salama kutoka 2024 mpaka 25.
The country needs to pray for the wisdom for our leaders so that we can move from 2024 to 2025 safely.
Kama wewe ni Mtanzania na unanisikiliza sasa,
If you are a Tanzanian and you are listening now, listen to the word of God.
lisikie hili neno la Bwana. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 inazungumza sifa ya hekima ya Mungu.
Jacob 3:17 speaks of the features of the wisdom of God.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Kwa Kiingereza anatumia neno is pure. Ni safi, hiyo ni moja. Tena ni ya amani, ni ya amani, imejaa amani. Tatu, ni ya upole. Nne, iko tayari kuyasikiliza maneno ya watu. Tano, imejaa rehema. Sita, imejaa matunda mema. Saba, haina fitina. Nane, haina unafiki. That's a wisdom from God. And we must cry before the Lord for our nation, for where we are going.
Lazima tulie kwa ajili ya nchi yetu huko tunakoenda.
Wakati Kenya wanafanya uchaguzi,
When Kenya was in their elections,
na Mungu akaniambia namna ambavyo rais yule anatakiwa ashirikiane na wale wapinzani.
and
Wangapi wanakumbuka nilisimama hapa nikasema, na nikasema itakuwa ni ngumu na atapata shida sana. How many of you remember? Unabii wangu mwanzo ulionekana kama ni wa uongo, si ndio? Do you see what he did?
oh yeah.
Kwa sababu kilichomfikisha akaamua alivyokuwa anaamua is a personal what anachokijua yeye ndani ya moyo wake. But what the Lord was intended, nikiwa kwenye mlima maombi alinionyesha, he was supposed to join hands for those political people. But unfortunately he decided, no, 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 ameenda. Now I see even another future. I see a problem to Kenya.
Ninaona tatizo pia kwa future kwa Kenya.
Oh, Wakenya waendelee kuomba kwa sababu it's not again even safe.
So Kenyans continue praying.
Mimi nasimama hapa kwenye madhabahu hii
I am standing here in this altar.
na wasi wa Tanzania
I beseech you, Tanzanians,
kusimama na kumwomba Mungu hekima
to stand and pray to God of wisdom for our leaders.
kwa viongozi wetu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza ye. Kanisa, unaweza. Paza sauti yako kufanya. Can I hear you somebody? Unaweza kutenda hayo mambo, mambo, mambo makubwa. Ena mananana nawe zaye. Unaweza kufanya. Tunalisogeza taifa la Tanzania mikononi mwako, tunalileta mikononi mwako. Tunaomba hekima, e Bwana, utujalie hekima na moyo wa saburi, e Bwana. Unaweza, oh, nawe za kufa. Parika shantarabaranania celebreketerebo shatarabakai zerebo shantararabashata zekararabashantararabakus rekararabashantararabusia rekararabashantarabasia. Anza kuomba rina mashantararabusia rekasakararabushantararabaka kandararabushantararaba. Tunalisogeza taifa letu mikononi mwako. Kwa ajili ya viongozi wetu, e Bwana. Sante kwa ajili ya rais, sante kwa ajili ya makamu wa rais, sante kwa ajili ya waziri mkuu, sante kwa ajili ya mawaziri wote, sante kwa ajili ya wabunge, sante kwa ajili ya watendaji wa serikali, sante kwa ajili ya viongozi katika taasisi mbalimbali, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu hakika watanyenyekea na kuomba, e Bwana, umesema utasikia na kuiponya nchi yao.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako e Bwana, tunalileta taifa la Tanzania mikononi mwako katika jina la Yesu. Wewe uliye wa rehema, wewe uliye wa neema, tunakuja e Bwana katika jina la Yesu. Jalia hekima e Bwana kwa viongozi wetu, jalia hekima e Bwana kwa viongozi wetu. Rikana marakata rakaparakatayaba rekaparakataya rekaparakatayama. Tunaita hekima kwa ajili yao, waongeze hekima waweze kujua namna ya kuingia na kutoka kwa watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunalia kwa ajili ya taifa la Tanzania ulio urithi wetu. Rikamanda rabosika rikana marakoriama rikanda rabosia, wajalie hekima, waongeze hekima kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. E Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, Mungu uliye hai, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, wewe uliye hai, wewe ambaye ni niko ambaye niko, omba popote pale ulipo, nyanyua bendera yako, omba, mwambie Bwana, tunaleta taifa mikononi mwako e Bwana, tujalie hekima, tujalie hekima, tujue kutoka na kuingia. Rikarabashanta rekaparakata rekaparakata shandarabokoria rikandaraboho sakandaraboka rikandaraboho sekandarabako zekarababoka, katika jina la Yesu. Achia hekima e Bwana, achia hekima e Bwana. Tuna kilio leo, tunahitaji hekima yako ijifunue kwa viongozi wetu zaidi na zaidi. Wajalie hekima e Bwana, wajalie hekima e Bwana, katika jina la Yesu. Rikandarabokorianda, Mungu uliye hai, hatuyajui mabomu, hatujui risasi, hatujui uharibifu, tunakujua wewe unayeponya taifa, unayeokoa taifa. E Bwana, katika jina la Yesu tunaliinua taifa la Tanzania kwenye mikono yako, tunainua taifa la Tanzania kwenye mikono yako. Hekima yako e Bwana ikafunuliwe e Bwana, ikafunuliwe e Bwana. Rikandarabo sheterebosa rikandarabo koriandaraba shakarabarandorobo shakandarabayandaraba. Tunaomba e Bwana, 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 ile hekima ambayo ni safi, maandiko yanasema imejaa rehema, imejaa kuchukuliana hata wanaokosea. Tunasogea mbele zako e Bwana, funua rehema zako, funua rehema zako. Oribo shakarabasaya, umesema kabla ya mambo yote ninataka dua na sala na maombezi vifanyike juu ya watu wote, hata wale wanaotuongoza. Tunakuja kwa mzigo e Bwana, katika jina la Yesu. Tanzania omba, Tanzania omba, kuna wakati utaomba. Tanzania omba, omba kwa sauti yako. Orabashatandarabaka rikandarabosika. Hekima ya Mungu, hekima ya Mungu imebeba rehema, hekima ya Mungu imebeba msamaha, hekima ya Mungu iko tayari kusikiliza wengine. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako, tunasogea mbele zako, tunalia juu ya taifa letu. Mungu, hatuna nchi nyingine, hii ndio nchi uliotupa, hatuna eneo jingine, hapa ndipo tulipotupanda. Tunakuja mbele zako. Rikarabashata robo shakarabaraba rikandarabokoria rikandarabasika robo shakarama mando rikata, katika jina la Yesu.
Kwa ajili ya taifa la Tanzania, Bwana wa ajabu, tuko mbele zako tena Baba, tunalia
Ndio, ndio, funua neema yako e Bwana, funua neema yako e Bwana, achilia hekima kama iliyokuwa juu ya Suleiman.
kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunaomba neema zako Bwana, hekima yako Bwana, hekima yako Baba, hekima yako Mfalme kwa ajili ya taifa letu.
Ulipiganie taifa letu, ulitetee taifa letu katika jina la Yesu. Paza sauti yako, omba Mtanzania,
Ikori na masia iriko ya ba taifa la Tanzania Baba, taifa la Tanzania Yawe. Oh Adonai, Adonai, tunasogeza taifa hili mbele zako. Tunatamani Bwana ukarejeshe hekima yako juu ya viongozi, juu ya rais katika Jamhuri ya Muungano wa Taifa la Tanzania.
omba Mtanzania.
Omba Rejesha Bwana.
Rudia maneno haya, sema: E Tanzania, sikia neno la Bwana.
Tanzania, sikia neno la Bwana.
Hekima ya Mungu aliye hai ifunuliwe kwako.
Hekima ya Mungu ifunuliwe kwako.
Sema tena, E Tanzania, sikia neno la Bwana.
Tanzania, sikia neno la Bwana.
Hekima ya Mungu aliye hai ifunuliwe kwako na viongozi wako na watu wako.
Hekima ya Mungu aliye hai ifunuliwe kwako na viongozi wote na watu wote.
E Tanzania, sikia neno la Bwana.
Tanzania, sikia neno la Bwana.
Hekima ya Bwana ifunuliwe kwako kwa jina la Yesu.
Hekima ya Bwana ifunuliwe kwako jina la Yesu.
Inua bendera hiyo juu kwa Bwana.
Raise up your flags up high for the Lord.
Tunaliinua taifa la Tanzania mikononi mwako Bwana.
We raise our country, Tanzania, before you, O God.
Tunalileta kwenye madhabahu yako takatifu.
We bring it to your altar, to your holy altar.
Tunaomba uwajalie viongozi wetu hekima, wajalie wananchi wetu hekima, ili ya kwamba utukufu wako Mungu kaonekane.
Pray so that your glory can be seen.
Tunaitakia amani Tanzania.
We wish peace for Tanzania.
Tunaitakia uzima Tanzania.
We wish life for Tanzania.
Tunatangua mabaya katika jina la Yesu.
We discard every bad thing in Jesus' name.
Tunavunja kila mpango wa adui katika ulimwengu wa roho.
Break every evil plan of the devil in the spirit world.
Ile roho ambayo inasimama kwa ajili ya kupumbaza haitapumbaza tena.
Spirit that stayed in the realm world,
Tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
destroy it in the name of Jesus.
Tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Destroy it in the name of Jesus.
Tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Destroy it in the name of Jesus.
Tunaiharibu katika jina la Yesu.
Destroy it in the name of Jesus.
Kila roho iliyoinuka, madhabahu zilizoinuka, kuzimu iliyoinuka, tunaiharibu saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every spirit that has risen, altar that has risen, hell that has risen, destroy it now by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Inua bendera yako, roho inayopumbaza wafalme.
Raise your flag. The spirit that has bewildered kings.
Nasikia katika ulimwengu wa roho kuna roho ambazo huwa zinapumbaza wafalme.
There are spirits that bewilders.
Ninaiharibu katika jina la Yesu.
I destroy it in the name of Jesus.
Ninaiharibu katika jina la Yesu.
Destroy it in the name of Jesus.
Kwenye ofisi za watu, kwenye nafasi za watu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
In their offices, in their positions, the blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
I destroy it now.
Karibu sasa.
Mashando robo shikarabaka. Tunatangaza amani kwa rais wa nchi. Tunatangaza amani kwenye mipaka ya nchi hii. Tunaharibu kila roho zote za uharibifu. Tunavuruga kila mipango ya shetani. Tunaiseta hata kuzimu, maana tumewekwa kama wasimamizi katika roho. Tunaharibu mipango ya shetani kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunapanda hekima, tunapanda maarifa, tunapanda hekima, tunapanga maarifa kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Tunaitakia mema Tanzania.
Amen.
Tunaitakia amani Tanzania.
Amen.
Chaguzi zote zitakuwa za amani.
Amen.
Mungu atawatetea watu wake na kuwalinda.
Amen.
Kutakuwa na salama na shwari kuu.
Amen.
Tunakataa uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakataa damu kumwagika. Tunakataa uharibifu. Tunakataa utekaji wowote kwa damu ya Yesu aliye hai. Watu wakawe na amani, watu wakawe na pumzi, wakawe na raha. Tunaitakia amani nchi hii na viongozi wake amani katika jina la Yesu. Amen. Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, lako ni tamu sana, nilala na kuota wewe, poni heri Baba we.
Pe Yesu makofi mengi katika jina la Yesu aliye hai.